Ili kuwa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Ni Zuma Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri kote ulimwenguni, lakini kubwa zaidi zile habari ambazo zinatokea hapa nyumbani. Na kubwa linalozungumzwa sana ni kuhusiana na mechi iliyochezwa kati ya Simba Sports Club na Yanga, huku Yanga wakiwa wao ni wenyeji na waliibuka na goli 1-0, goli lililofungwa na Bernard Morrison dakika ya 44, ikiwa ni mpira wa adhabu ya mita chache kutoka eneo lile la hatari. Sasa baada ya mechi hiyo, waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na burudani Mheshimiwa Mwakyembe amekuja na tamko na ameelezea baina kuhusiana na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa Taifa katika mechi hiyo ya Simba na Yanga, lakini pia ameelezea namna rais alivyouona mchezo. Huyu hapa Mheshimiwa Mwakyembe.
Kwanza ni ujumbe kwa vijana wetu wengi wao wote wanaocheza soka na michezo mingine kwamba serikali ya awamu ya tano na vile viongozi wetu wa juu wa nchi unathamini sana michezo, unathamini vipaji, kwa waongeze bidii, waongeze bidii waweze kufanikiwa kama ambavyo akina Samatta wamefanikiwa. Mheshimiwa Rais anajali sana, anapenda mpira, na mimi nikuhakikishie, mchezo uliopita nilikuwa naye hapa wakati wa Kagera wacheza na Simba, amekaa dakika 5, rais akisema nadhani Simba watafungwa. Anaujua mpira sana. Leo akasema la, timu hizi zimefanana, zimelingana, lakini naona kama Yanga move zao za uhakika zaidi, wanaweza wao wakashinda. Anajua mpira, lakini kwa kweli kwa burudani tosha, burudani nzuri, na anazipongeza timu zote mbili, Yanga na Simba, na pia na nidhamu ya hali ya juu ya washangiliaji. Sawa, zomea zomea ndio sehemu ya mchezo, lakini kweli leo hii wachezaji wale wanasema wa 12 wamefanya kazi kubwa sana leo.
Hata hivyo, Mheshimiwa Mwakyembe ameeleza pia baadhi ya sifa za wachezaji haswa wanaosajiliwa kutoka mataifa mengine, na akahimiza kutokusajili tu wachezaji kwa mazoea bali kuzingatia viwango, kwani hapa nchini kuna wachezaji bora pia kuliko hao wanaotoka nje.
Maana unajua tuna shida Watanzania, tukijadiliana mambo haya tunajadili juu juu tu na matusi mengi ya kipuuzi tu, na ndio maana sisi tunadharau. Kama serikali tunaelewa tunaelekea wapi. Sisi tunachotaka ni quality players, sio kuokoteza tu kwa ajili ya 10%. Unajaza tu idadi, nimemchukua, hiki ni chuma, kumbe anacheza sokoni sijui Bujumbura. Sisi tunachotaka quality players, na ukiangalia kila timu Yanga na Simba, wachezaji ambao unasema hao ni prized footballers hawazidi wanne kwenye kila timu, hawazidi wanne, wengine ni wasindikizaji tu, ndio maana hawacheza na kucheza. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuendelee kuleta wachezaji wale ambao kweli wanaweza kuacha fundisho kwa vijana wetu hapa, sio tu wasindikizaji ambao hata mpira wenyewe wala sio mkubwa kupita wachezaji tulionao hapa ndani. Na actually tunavyozidi kuwajaza wengi zaidi hata wale ambao hawana sifa hiyo, tunadidimiza vipaji vya ndani vinavyochipuka kila siku ya Mungu.
Mechi ya Simba na Yanga ilimalizika kwa bao 1-0 lililofungwa na mchezaji Bernard Morrison dakika ya 44 na kuiwezesha timu ya Yanga kuweza kuchukua pointi 3 muhimu. Hii ni Zuma Online TV. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Mimi ni Steve Mulaki.